Hello, hello, my people. Good afternoon. By the way, Mtume, sauti ya Mungu inanena. Lakini for sure, unajua sometimes vitu zingine zinachanganya mpaka unashindwa unaanzia wapi. Elvis, mimi nilikuwa nimeangalia tangu hapo nyuma, nikaona kuna vile umebarikiwa. For sure, hata kabla kuona yule mtume na wewe ukawa umeanza kufanya kazi kama mtume. Kabla ya hapo mimi nilikuwa nimeona Elvis ako special in a certain way. Wacha nianzie hapo. My people, nilikuwa nimeona there is some powers ambazo Elvis yako nazo. Angalia kwanza, tukumbuke nyuma kidogo, ile wakati Changiri Charles alikuja kwa Elvis, akawa amemukoroga, amemukoroga, amemukoroga hapa na pale, akamalizia kumfinya, kumfinya, kumfinya. But at the end Elvis akatoka hapo, hata kama alikuwa na maumivu, lakini alikuwa salama. Elvis ametoka hapo, amejipata akiwa ameandikiwa 50 kgs of pangi, akafungwa. Elvis akatoboa na akatoka hapo. Kumbuka mission zingine kwenda nyuma, mahali Senior Dave wameenda na Elvis, hali inaweza ikawa ni ngumu, hali ikawa ni tete, lakini from there unapata Elvis kametoka, kameponea. Angalia hii sasa ya nyuma kabisa, hii ya recent with that IPOA kun, yule gaidi wa IPOA, naye pia hali ilikuwa ni hiyo hiyo. Ndoro akawa amenyweshwa hiyo mnyweso. DCI Fred, DCI Senior Dave naye pia akasukumiwa hiyo mnyweso, lakini Elvis akaponyoka kwa mlango na akatoroka, hakupatikana. This one shows that Mungu bado yuko na Mungu anaendelea kulinda akina Senior Dave. Manake kama Mungu alikuwa amesema wacha nimchukue my king, angemchukua pale pale barabarani. King Dave hafi saa hii, wala King Dave aende kupotea sasa hivi. That is what I know. Maana there is a work, kuna kazi kubwa ambayo Mungu alikuwa amemteua Senior Dave aweze kuifanya. I don't believe that hiyo kazi imefanyika fully, ndio Senior Dave sasa achukuliwe. Hilo nalo bado kuamini hivyo, hata kama ninaona mtume hapo, lakini hayo maneno yameandikwa hapo yanastua. King Dave yuko, King Dave ataendelea na kazi yake despite the challenges zimekuwa mingi hapa na pale. Mimi nilikuwa naomba kitu moja kutoka kwa hawa watume, na pia nimeona Elvis ameanza kupata maono vizuri. Kile kitu ambacho ninaomba ni Senior Dave asaidiane na hawa mitume. Senior Dave asaidiane na mitume. Anapotembea atembee na mitume. I'm very sure hii mission ya Senior Dave na ile kazi ambayo ameteuliwa kuifanya itakuwa so successful. Lakini Senior Dave atakapotembea peke yake, atakapotembea akiwa na Ndoro peke yake, manake Ndoro ni mtu wa mkono, ni mtu wa nguvu za kimwili.
Yeye vita itakapotokea yuko ndani, vita itakaponogea peleka Ndoro. Hapo sasa Ndoro ana fit vizuri sana. Lakini unapoenda kwa ile vita ambavyo uelewielewi zinaendaje, tafuta mtume, tafuta pastor mwenye ako na upako vizuri, mwenye ako so powerful. Enda na huyo pastor. Make sure unapotoka maombi yamewekwa. Make sure unapoenda mtume amekuambia tunakoenda ni nini kinaendelea huko. Maana kuna nguvu za kuona mpaka aone huko mbele, aone ni nini kinafanyika, aone mtu mbaya, ndio muweze kuenda hiyo safari. Maana mkifika huko, hata kama mtakuwa na Ndoro who is a backup, the moment mtume ameangalia, amekuambia huyu mtu ni gaidi, Ndoro is there to deal with that person immediately. So Senior Dave, kama unataka kufaulu na kama unataka kuenda vizuri, mtume ndio ameweza kuona yake, amezungumza yake, but don't walk alone. Don't be just alone. Wacha kuwa peke yako. Wacha kutembea peke yako ukiwa na bunduki hapa, unajua everything is done. No. Mambo mengine yanafanyika in a secret world whereby wewe na bunduki haiwezi kaona, wewe pia huwezi ukaona. The only thing ambacho kitakusaidia uweze kumalizana na hayo mambo yote is the powers from God. Ni nguvu kutoka kwa Mungu. Hiyo tu ndio itakayokusaidia. That one will make you a wonderful person. Na hiyo itakufanya any mission ambayo utakayoenda it will be successful. Maana hauko peke yako, hauko na Ndoro peke yake, hauko na physical powers peke yake, uko na spiritual powers, uko na spiritual sight. Manake uko na mtu mwenye anakuonea ni nini kinachokuja even from a distance. Manake kama juzi nakumbuka vizuri sana, Mtume alisema kuna mtu atatoka Nyeri, atajifanya anakusaidia, atajifanya ni mzuri, lakini atakuja kwa jina lako, atakuja kazi yake ni kuharibu. That is why Senior Dave, I'm saying please go into the mission with Mtume. And I think that mission will be successful by so doing. Mungu akubariki Senior Dave, na Mungu akulinde. I think yale ambayo tumeweza kuyapitia, those challenges ambazo Senior Dave amepitia, zinaweza zikamfungua macho na akaona, kweli nimeangukia wapi? Ni nani huyu ambaye nimemwacha nje wa muhimu ili niweze kufika into the destiny ambayo Mungu alikuwa ameiteua, ambayo Mungu alikuwa ameipanga, and everything will be okay. So Senior Dave, we need this watume. We need this watume to help you and help everybody here. Manake hata sisi tunataka ufanisi, tunataka success in any mission that unaenda. My people, let's continue praying for this mission. Na Elvis, we are looking upon you. Tunakuangalia sana. Maana mimi nimeona there is some powers ambazo Elvis yako nazo na zitaweza kusaidia Senior Dave more and more. Mungu ambariki. Na hata hivyo Mungu amekuwa akimtumia mara si moja. Mungu amemtumia sana. Despite the challenges of life, manake hata watumishi wa Mungu pia wanapitia challenges. So mtu asife moyo akaangalia akasema, ni nini? Mbona inakaa hivyo?
Sielewi. God is there na Mungu anasaidia. Watu wangu, mbarikiwe. Mimi sina mengi, wacha nisikilize, nitulisie haya maneno ya mtume, na Mungu atubariki sisi sote.